Bwana, ipati na masela bwana, sema ipati na wauni bwana, ipati na wade.
Ni kama mwezi huu tumeanza na show nyingi sana. Mwezi huu bana, mwezi wa tano huu hapa, leo ni siku ya pili, kesho ni siku ya tatu. Jana tulianza na show moja kubwa zaidi ambayo ilifanyika Singida kule ya Mei Mosi. Siku ya leo tumepumzika kidogo kwa ajili ya kufua nguo, kuhakikisha kwamba tunajiandaa na safari, kuhakikisha kwamba kwa sisi ambao tunatumia mabasi, ambao tunatumia ndege, mguu panda mguu saba, na tunaelekea Tarime. Tarime siku ya kesho kuna jambo kubwa zaidi, show kubwa zaidi bana itafanyika kwa ndugu zetu Tarime pale. Simba kwa takriban kama mwezi mmoja na siku chache hivi amekuwa akitangazwa bana kwamba rasmi atatua zake Tarime. Tarime Wasafi kama Wasafi wana jambo lao kubwa zaidi bana ambalo linatarajiwa kufanyika kwa siku ya kesho tarehe 3 ya mwezi wa 5 mwaka ni huu hapa, ambapo kubwa zaidi bana ni msanii ambao headliner wa show hiyo sio mwingine ni Nasibu Abdul, namzungumzia Simba la Masimba hapa, namzungumzia Diamond Platnumz, dhahabu inaong'aa, dhahabu ambayo kila mmoja anaitamani bana kwamba ingekuwa katika nchi yake angeitumia vizuri au angeitumia vizuri zaidi. Sasa kwenye siku ya kesho kuna surprise nyingi sana ambazo zinatarajiwa bana kuwepo. Dogo Pattern pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanatarajiwa pia kuwepo kwa siku ya kesho, lakini pia sio hivyo tu, tunafahamu alipo sasa hivi queen wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Zuhura, hapa sio mwingine ni Zuchu. Kila sehemu ambapo yupo sasa hivi tunaona anajaribu sana na anapambana sana kuhakikisha kwamba Dogo anaenda mjini, na kiufupi ni kwamba ameshafika town sasa hivi, lakini kuna japo maneno mengi zaidi anazungumzwa juu ya mtu mzima Dogo Sergeant ambaye mpaka sasa hivi tunapozungumza yeye hakuna show yote ambayo ameitiwa, lakini Dogo Pattern yeye show ziko nyingi sana ambazo anaitiwa this time, lakini all in all ni kwamba siku ya kesho show zitakuwepo ni nyingi zaidi, lakini pia watu watafanya makubwa zaidi kwa ndugu zetu Tarime pale. Nitashangaa sana kwa wewe ambaye utashindwa kuwa connected kwenda kuitazama show, lakini kwa wale ambao tutafika pale pia tutahakikisha kwamba vibe litakuwepo kubwa na mambo yatazidi kwenda vizuri zaidi. Wasanii ambao binafsi mimi nawishi sana kuona performance zao, wa kwanza ni Zuchu, kuona kwamba ile energy ambayo alikuwa nayo Tanganyika Packers Cup pale Dar es Salaam atakuwa nayo Tarime. Lakini mtu mwingine ambaye natamani sana kumuona ni Nasibu Abdul Diamond. Siku ya jana aliperform kwa heshima kubwa, kwa sababu haikuwa show ambayo yeye aliandaa, bali yeye alialikwa. Kwa hiyo mimi nachotamani sana kuona kwa mtu mzima Diamond ni kuona show kubwa zaidi bana, show ya vurugu, show zile za kumwagiana maji, ndio show ambayo naitarajia kuiona kwa siku ya kesho. Lakini pia natamani nione wasanii pia wa Singeli wengi wakiwemo pale, si ndio? Kwa sababu show bila Singeli bana inakuwa kidogo imepoa. So natamani sana kuona wasanii wa Singeli, lakini pia natamani kumuona Dogo Pattern pia akiwepo stejini kwa siku ya kesho. Ni msanii gani ambao natamani siku ya kesho aweze kuwepo kwenye show pale Tarime? Hebu niandikie comment hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV. Je, Dogo Pattern atafanya maajabu gani kwa siku ya kesho? Tutaona bana, lakini pia tutaona marudio ya show za kibabe ambazo mtu mzima Nasibu Abdul amezifanya au anaendelea kuzifanya, tutazidi kusogezea hapa. Lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV, na kesho tutahakikisha kwamba tunakusogezea taarifa zote za kuhusiana na show hiyo, lakini pia kubwa zaidi kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu na kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali.